Kuthibitisha kiwango ama kiini cha wizi wa transfoma katika kaunti ya Murang'a na kutafuta mbinu ya kupunguza kupotea kwa stima katika eneo hilo. Meneja wa kampuni hiyo Ariel Mutegi anasema mitambo iliyoibwa inauzwa kama vyuma vikuukuu, hali ambayo inaleta hasara kubwa. Isitoshe, kampuni hiyo ya Kenya Power imeanza kuhamasisha wananchi umuhimu wa kulinda vifaa vya kusambaza umeme. Aidha, watakaopatikana wakiviuza vifaa hivyo watapata adhabu ya faini ya shilingi milioni 5 ama kifungo cha miaka 10 gerezani.
We have encountered vandalism of transformers and also stealing of electricity wires, among others, including even meters. And we have decided to come together to see how to address the situation.
We have come up with meticulous plans that will enable us to make sure that the members of the public are safe without also forgetting their property. And in as far as vandalism of the transformers is concerned, I would also like to say that we have made tremendous strides in making sure that we prevent this crime from taking place. We have made sure that our officers have been informed accordingly on what is expected of them. We are also working as a multi-agency team to make sure that we support each other whenever we get information. We have had a number of meetings with the KPLC staff and the NPS and also GAO to make sure that we beef up security and also make sure that we don't allow this vandalism to continue.
In the past tumekuwa na hiyo challenge kidogo, lakini si mingi. Kuna wengine tu, hata student, I mean, staff wetu tumepeleka kotini, kesi zinaendelea. In mahali ingine, not necessarily hapa kwetu Murang'a ama Mount Kenya region, na uchunguzi ile inaendelea. Ikipata mmoja wetu sisi hatuna shida, tunakubali polisi wamweke ndani na apelekwe kotini kama wale wengine, because mkora ni mkora na haijalishi kama ni staff ama sio staff.